Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu amewaagiza makatibu tawala wasaidizi wa mikoa yote nchini kuhakikisha wanatimiza majukumu yao kikamilifu kwa weledi wa kuzishauri, kuzisimamia na kutoa maelekezo kwa mamlaka za serikali za mitaa bila uoga ili waweze kutimiza majukumu yao kikamilifu. Ametoa maagizo hayo katika kikao cha Sekretarieti ya Mkoa wa Katavi kwenye ziara ya kukagua utekelezaji wa miradi maendeleo katika maeneo ya afya ya msingi, elimu ya msingi na sekondari na miundombinu ya barabara pamoja na ukusanyaji wa mapato na matumizi katika halmashauri katika mkoa wa Katavi.
Wataalamu katika ofisi ya katibu tawala wa mkoa ndiyo injini ya kusimamia utendaji katika halmashauri zetu zilizoko ndani ya mkoa wetu. Umeona kuna tatizo, imepita kota ya kwanza, fedha hazijapelekwa kwa ajili ya mikopo ya kina mama. Mwite mkurugenzi, mkurugenzi niambie kwa nini hujapeleka fedha kwa ajili ya mikopo ya vijana. Inapita kota ya pili, unaona makusanyo bado yako chini. Mwite mkurugenzi wa halmashauri, kwa nini makusanyo yako chini na nini kinatakiwa kufanyika ili tuweze kupata makusanyo. Unaona kwenye elimu watoto hawaendi vizuri, unamwita mkurugenzi wa halmashauri. Mna nguvu, msijisikie wanyonge. Na sisi ile tabia ya kuleta watu ambao hatuwataki wizarani au wameboronga wizarani ndio tunaziwaleta kwenye sekretarieti za mikoa. Nimesema hilo hapana. Chini ya Ummy Mwalimu, waziri wa TAMISEMI, hilo halitafanyika.
Form 4 mnasoma nini? Science au art? Haya.
Sisi changamoto yetu hapa tulionayo hapa Kasimba Sekondari kwa darasa letu, hata kwa sayansi tu, ni upungufu wa walimu wa sayansi, especially somo la chemistry.
Changamoto iliyoko hapa Kasimba sana sana ilikuwa ni madawati, lakini na hata saizi madawati naona yatakuwa hayatoshi kwa sababu madarasa mapya yameongezeka.
Kwa nini hawapati sessions nne? Why?
Wanazipata wao, wamesema tunaingia mara mbili mara mbili, manake ya double periods.
Sasa this is not good. Nimeona anakaa kwenye kistuli jamani, mwanafunzi. Mkurugenzi, nataka kuona madawati hapa. Haya. Si ndio mtanua magongo? Haya, angalia kiti kimeharibika.
Mradi huu ambao umetekelezwa kwa fedha za mapato ya ndani umehusisha ujenzi wa vyumba vinne vya madarasa ambavyo vimekamilika na utengenezaji wa viti meza 160 ambavyo vinaendelea. Mheshimiwa Waziri, kukamilika kwa mradi huu kumepunguza kwa kiasi kikubwa msongamano wa wanafunzi katika vyumba vya madarasa na kupelekea mazingira mazuri ya ufundishaji na ufunzaji.
Manispaa mpya. Kwa hiyo mnapokuwa mnatupangia walimu mnaichukulia kama zile manispaa nyingine kubwa. Kwa hiyo hatupati walimu.
Na sisi tunakubali walimu hawatoshi tulionao, hususan walimu wa masomo ya science. Kwa hizi ajira ambazo tumezitoa za 6,700 ilikuwa ni kwa ajili ya kutaka kutatua tatizo ili kusiwe na shule yoyote ya sekondari ambayo inakosa mwalimu wa physics, mwalimu wa chemistry, mwalimu wa biology na mwalimu wa mathematics. Kwa hilo afisa elimu tumekuwekea sawa. Halmashauri zinapaswa kukusanya mapato ya ndani, lakini nataka kuona mapato haya ya ndani yakielekezwa kutatua changamoto za wana Mpanda. Kwa hiyo nimefurahi sana kuona manispaa ya Mpanda imejenga madarasa haya manne kwa kutumia mapato yao ya ndani. Hongera sana mkurugenzi, hongera sana mheshimiwa mbunge, hongereni sana.
TAMISEMI ya wananchi, hapa ndipo kwenu. Kazi iendelee.